Kwa utii na unyenyekevu alioonyesha jana wakati tunazungumza juzi, mwakani lazima afunge ndoa. Aliniambia hivi, mchungaji, nina miaka 10 nikisikia tangazo la kubatizwa lazima ni umwe. Alafu ukiambia ombea watu unasema ni kawaida tu. Kuna watu wana mateso Tanzania hapa. Atawaambia miaka 10 akisikia ubatizo tu yeye ni mgonjwa. Tena naumwa kabisa wa kulala. Hata Jumapili tulipotangaza ubatizo anasema aliumwa. Akamwambia dada yake kama kwa mbali, dada akamwambia twende hospitali. Akasema huko mimi sidhani kama naenda. Kuna magonjwa sio kwenda hospitali wapendwa. Daktari ana kikomo, anabaki Mungu anamaliza. Kila siku nawaambia kuna mahali pa daktari, kuna mahali pa Mungu mwenyewe. Hata kama una madigrii kiasi gani, kuna mahali pa Mungu. Simulia kidogo dada. Ni kweli ilikuwa ukisikia utangazo la ubatizo?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina, kwa sasa hivi jina langu naitwa Abigaili Wambura.
Abigail.
Nimetokea Serengeti. Mimi nimeugua kwa muda mrefu sana. Na ugonjwa wangu hasa nilikuwa hata siufahamu. Muda mwingine, yani dakika moja naweza nikawa vizuri, dakika ngapi nikawa tena mwili wangu uko vizuri, baadaye nikaugua. Yani ikanipelekea sasa nikawa kuna kanisa nilikuwa nikisali Serengeti. Lakini ilikuwa ikifikia muda wa ubatizo, yani ninaumwa siendi kanisani. Ikifikia yani zaidi ya miaka 10. Sasa na nikienda kanisani ubatizo umeshaisha, nikiona watu wamebatizwa, yani moyo wangu unajisikia vibaya na huzunika, nasema kwa nini mimi nanitokea hivi? Nikasema au niache tu kusali. Na kweli nikifika siku wenzangu wameshabatizwa, nikifika kanisani mchungaji anasema kuna watu wako miaka mingi kanisani lakini hawataki kubatizwa. Yaani kweli mtu anaokoka siku mbili amebatizwa. Mimi niko karibia miaka 10 na kanisani sibatizwi. Nikawa najiuliza kuna nini?
Amen.
Ikaelekea mimi sasa nikapata ugonjwa, tumbo likawa linaniuma huku linazunguka hivi kiunoni. Nikatembea hospitali huko Serengeti, napima, wataalamu wakija kutoka mikoa mbalimbali, naenda kwenye vipimo napima. Lakini sasa nasema hawapati ugonjwa unaoeleweka. Wanafika mpaka muda wananiambiaje? Sasa mbona hata hatuoni ugonjwa wa jinsi unavyoelezea, lakini si hatuoni kama kuna hilo tatizo. Cha kufanya tukupe tu hizi dawa ukatumie uone. Natumia dawa sipati chochote. Ikafika muda nikasema mimi hapa hapana. Ngoja niende Dar es Salaam kwa vile kuna dada yangu na huko naona kuna manabii wengi, watu wanapona. Basi mimi nikaja kwa dada yangu, nilipofika akanipeleka cha kwanza Muhimbili. Nikafika nikapima. Nilipopima wakasema na infection kwenye kizazi. Wakanipa dawa. Nikatumia dawa, dawa zimeisha lakini bado ugonjwa uko pale pale. Mbona maumivu ni yale yale, nifanyeje? Alafu yani nikikojoa hivi nasikia mpaka mkojo yani unavyotembea huku ndani mpaka unapotokea. Alafu nikinywa maji muda huo huo naanza kutoka haja. Nasema ina maana maji tu nikinywa yanapitiliza yenyewe hayakai mwilini hata yafanye kazi. Mimi nikawa kweli nina maumivu makali makali, alafu kuna kitu nilikuwa nasikia kinanibana, yani kama mtu aje anibane mbavu, yani ananifinya kama mbavu. Namwambia dada yangu, mbona nasikia kifua kinanibana, yani kama mtu anatembea kwenye kifua changu ananifinya. Dada yangu anasema tukienda hospitalini watakupima na hicho kifua waone. Lakini mimi nilifika nikasema hapana. Nikaanza kwenda kwenye makanisa hayo makubwa. Nikaenda kwenye makanisa nikahudhuria toka nimekuja mwezi wa 10. Nikahudhuria kwenye makanisa hayo makubwa, makanisa anasema jamani, mbona watu wanatoa ushuhuda wanapona, mbona mimi hamna?
Mbona mimi bado ni changamoto, kuna nini? Dadangu ndo akafika akasema twende kanisani kwetu Maravu, Mungu yupo pote, twende tu utapona kama ni jambo la Mungu. Nikasema kweli makanisa makubwa nimezunguka sijapona, kweli hilo kanisa nitaenda kupona? Nikasema kama Mungu kweli anania na mimi na anaona nia yangu ya kutoka Serengeti mpaka huku, naamini nitapona. Kweli nikaja hapa Jumapili nikawa nimeomba ubatizo. Nilipokuwa nimeomba ubatizo hiyo Jumapili, Jumatatu nikaanza kuugua, yani tumbo linanikata. Nikasema kwa nini? Lakini siku ya Jumatatu nikavumilia, sikumwambia dada yangu, nikasema kwa yani walivyotangaza ubatizo na wamenikubalia. Nikasema hapa hapana, sitaenda Muhimbili, yani kwenda hospitalini mpaka nihakikishe na batizo. Basi nikavumilia na maumivu. Dadangu katoka kazini, sikumwambia, maana nilijua nikimwambia atasema asubuhi tumunde. Nikasema hapa sitamwambia. Nikalala na yale maumivu yangu mpaka usiku. Kesho yake asubuhi maumivu yani yakakaza, yani kama sasa yote yakahamia sehemu moja, yananikaza, yani kama mtu yuko kwenye kizazi changu ananikaza. Mpaka ikafika muda tena nikamtafuta dadangu nikamwambia na maumivu yani kama yamerudi tena. Dadangu akasema amka amka uje, amka panda gari uje. Nikasema hapana, siji, nitavumilia. Dadangu akatoka kazini usiku, akafika akasema he, Maravu kesho kumunda. Nikasema mimi siendi. Hauendi? Yaani kwenda ni lazima utaenda. Nikasema mimi siendi. Kwani ni wangapi wanaenda mahospitalini na wanafia hospitalini? Mimi siendi. Basi tukabishana bishana pale, lakini mimi msimamo wangu kweli ukawa vile vile. Kuanzia hapo nilivyokataa nikaanza kusikia kama baadaye maumivu yanafanyaje? Yanaachia. Basi siku ya Jumamosi nikaja hapa kanisani, mchungaji akawa amepiga simu, nikaja hapa kanisani, akaanza maombi hapa, akaniweka madhabahuni, akaanza maombi. Hapo anza maombi hapa, yani nikajikuta ninatapika vitu, yani namshukuru sana hata yule mama aliyekuwa ananifanyia usafi. Maana kwa mtu ambaye hata sio ndugu yako kujituma hivyo ni moyo wa watu wachache sana. Nijikuta natoa vitu vya ajabu, vitu vibaya. Yani mchungaji alivyokuwa akiniombea, kwanza nilikuwa nasikia kitu kinakata kama yani sijui ni kama yani kisu kinapita kwenye kizazi changu, alafu baadaye kinapanda huku juu. Yani baadaye huu mkono sasa ukaanza katikati hapo ya maombi, huu mkono ukawa unatikisika. Yani kama anapigwa vile shoti, huu mkono ulivyokuwa unatikisika. Baadaye nachokumbuka mchungaji akaja akaushika, akasema ninataka kama kuna vitu vyenu mlikuwa mmeshaweka, mmepanda popote pale, mchukue vitu vyenu. Yani hivi vidole hivi viwili vilikakamaa. Nikawa nasema hivi vidole vipi? Vikawa vimekakamaa, vimekakamaa, afu vikaenda vikajikunja. Vilivyojikunja hivi mikono yani ikajikunja kabisa, yani kama mtu amenikunja. Sasa nang'ang'ana kuvinyosha vinyoki. Baadaye vikaenda vikanyoka. Vilivyonyoka, namshukuru Mungu kwa kweli.
Amen.
Kuanzia hapo sasa mimi ni mzima mpaka sasa hivi sijasikia tumbo ule mkojo.
Amen. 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 Ongeza tena makofi kwake Adonai. Hey! Nilimwambia ndoa iliyofungwa kuzimu biashara imeisha. Mwakani anaolewa. Nimemwambia maagizo, ukipata mchumba wa kwanza niambie jina lake, sio weka kwenye kapu. Wa pili tuombe nzawa, haya ndoa hapo. Alafu niambie Yesu hayupo hapa au sina Yesu, sikuelewi.
Yaani mshukuru Mungu. Ni Jumamosi nilienda kwenye ubatizo.
Amen.
Yaani ni kitu ambacho Sasa hivi naona Mungu kweli yupo.
Amen.
Yaani kweli Mungu ukimtafuta na atakuonekania.
Amen.
Kweli mimi namshukuru na nawashukuru washirika wote wa kanisa hili kwa kunipokea vizuri sana.
Amen. Amen.
Nashukuru sana mchungaji, endelea na moyo huo huo wa kusaidia watu.
Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Wengine baadaye watashuhudia. Maana kuna wengine hajasalimia lakini watasalimia baadaye. Bwana asifiwe sana.